Ikiwa leo ni siku njema kabisa, nikukaribishe tuwe pamoja ndani ya kipindi hiki cha Mixer ya Nyimbo, ikiwa kwa siku hii ya leo tuko eneo lingine zuri kweli kweli kama ambavyo unalitazama kwa staili hii hapa, tuko eneo la Mrimba Palm Hotel na utazidi kuona mambo mazuri kabisa ikiwa ndani ya kipindi hiki cha Mixer ya Nyimbo. Lakini pia tutaweza kuona baadhi ya vitu ama vipengele ama segment ambazo tuliweza kuzifanya ndani ya kipindi hiki cha Mixer ya Nyimbo. Zingine zilikuwa zinatokea zina mushkil, lakini yote kwa yote yalikwenda sawa. Uko nami Linda Moseka ndani ya kipindi hiki cha Mixer ya Nyimbo. Upande wa pili yupo Julitha Moshi akiwa naye anatujuza yake kwa upande wake, akiwa maeneo fulani hivi amazing kweli kweli. Julitha, mambo vipi?
Niambie Linda Moseka.
Okay, labda unaweza ukatujuza kwamba hapo uko upande gani?
Okay, niko juu ya ghorofa hili hapa la Mrimba Palm Hotel.
Karibu sana
Kama kawaida Linda Moseka kudamsh kama yote kwenye kipindi cha Mixer ya Nyimbo tunakutana sehemu kama hizi.
kabisa Julitha, kwa sababu ukizingatia kipindi cha Mixer ya Nyimbo kinatufanya everyday tuonekane tuna shine, lakini hasa tulikuwa tunatembelea pia maeneo mazuri kama hivi, lakini pia tukiwa tunaandalia watazamaji vitu vizuri kweli kweli. Natumai nawe pia utakuwa una vitu kemkem vya kuweza kuwajuza watazamaji wa kipindi cha Mixer ya Nyimbo.
Na kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri sana wa huduma ya Ngurumo ya Upako, nadhani tunafahamu kwamba Arusha ama mji huu wa Arusha umeshawahi kutamkiwa tamko la kuwa na maendeleo, kupendeza, na hapa ni Njiro. Nadhani tumekuwa na wakati mzuri sana kutazama kwa ambaye hujawahi kufika Arusha. Kwanza nikukaribishe kwa sababu hili naweza kusema ni jiji la kitajiri kulingana na majengo ambayo yanapatikana hapa katika mtaa wa Njiro. Nimezungumzia hapa kuhusiana na jiji la Arusha kutamkiwa, na tamko hilo lilitolewa pale stendi ndogo na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na tulikuwa na wakati mzuri sana. Pengine kuna ambao walikuwa hawaamini, lakini sasa hivi basi panathibitika, na nimefurahi kwa sababu niko eneo huru, niko eneo zuri sana ambalo nyuma yangu unaweza kutazama mlima kama ambavyo unaonekana kule, mlima Kilimanjaro pamoja na mlima Meru. Lakini si hayo tu, kuna milima mingine inaonekana ambayo kweli majina yake siyafahamu, lakini inaonekana tu kuna minara, majengo mazuri na mambo mengine kama hayo. Linda Moseka,
Yap.
unaonaje kama nikikufuata huko chini basi tupige story mbili tatu tukiwa tunafunga mwaka huu hapa kwa kipindi chetu bomba kabisa? Lakini ningetamani pia nawe upande huku jione mandhari, kwa sababu najua uko kwenye ukoko wenye kijani kibichi pamoja na maji tulivu kabisa. Mimi nakufuata bwana Linda Moseka.
Okay, kama ambavyo natutazama hapa tena kwa mara nyingine nimeweza kuungana hapa na Julitha Moshi. Kumbuka pale awali niliweza kukujuza kwamba Julitha yuko upande fulani hivi amazing sana, na pale pia umeweza kumuona naye akiwa anazungumza yake, lakini hapa tena tumekutana kwa mara nyingine. Julitha, mambo vipi?
Mambo poa Linda Moseka.
Okay, aliweza kuzungumza mambo mengi ikiwemo pia hali ya hewa ya jiji hili la Arusha, ambapo uliweza kukumbushia kwamba hili lilikuwa ni tamko la Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kutamkia jiji hili la Arusha, na kama tunavyoona majengo mazuri, na hapa pale awali tulikujuza kwamba tuko Mrimba Hotel na mandhari ndio kama hivi inavyoonekana ndani ya Mixer ya Nyimbo, na hii tumeamua kufanya mwisho wa mwaka ili uweze kuenjoy na kuiona kwamba Mixer ya Nyimbo sio kipindi cha spoti spoti. Okay, uliweza kuona vipindi tofauti tofauti, lakini pia ambao tumeweza kufanya interview na wasanii mbalimbali kutoka nje ya mkoa wetu, lakini pia ndani, na wameweza kuzungumzia kazi zao pamoja na vitu vyao wanavyofanya, lakini pia mbali na uimbaji walikuwa wanafanya nini. Kipindi cha kwanza ambacho tumeweza kuanza nacho ndani ya Mixer ya Nyimbo ilikuwa ni kipindi cha kwanza ambacho tulianza na msanii wa kwanza ambaye alikuwa ni Shedrack Robert.
Kama ambavyo mtazamaji unatuona tulikuwa mtu mbili, lakini tayari tumeshakuwa mtu tatu, kuonesha kwamba tuko na mgeni katikati yetu kama ambavyo unaona, two ladies one gentleman.
Ndio. Karibu sana.
Uko na Mr. Shadrack Robert, but wengi wananiita Mr. Shengai.
Aha, Mr. Ashengai.
Yeah, Mr. Shengai, lakini jina langu ambalo natumia ni Shadrack Robert.
Shedrack Robert. Kwa hiyo Mr. Ashengai ni kama
Mr. Shengai, kuna wimbo ambao niliutoa, afu ukawa ni wimbo fulani ambao umependwa sana na watu kwa sababu ulikuwa ni lugha ya Kimasai. So ile ikawa imewakamata watu sana, alafu neno Ashengai lina maana nzuri, alafu matamshi yake yamekaa kitofauti sana.
Aha.
Kwa hiyo nilivyoimba wimbo wa Ashengai, watu wakawa wananiita Ashengai, Ashengai ataimba leo, atakuwepo leo, atakuwepo leo.
Okay. Mr. Shengai.
So yeah,
Aha.
Kwa ni kama nickname fulani vimekupatia.
that's how I got the name Ashengai.
Okay.
Yeah. Na maana ya Shengai ni asante Mungu.
Officially album ambayo inajulikana nina album moja, lakini mwaka huu 2018 nitaachia album nyingine ya Mungu Nilinde. Yeah, lakini na album kama tatu, but they are not officially released. Nikianza na nje, nimefanya na bro mmoja anaitwa Kora ambaye anaishi South Africa. Yeah, ni Mkongo lakini anaishi South Africa. Hapa nyumbani Tanzania nimefanya na Angel Bernard wimbo ambao unaitwa Mungu Nilinde. Wimbo wa Mungu Nilinde umechukua award ya the best collab of the year in Kenya.
Wow.
So nilivyokuwa nimeenda Kenya pale, nilivyoitwa kwamba Shadrack Roberts njoo uchukue award, nikaanza kumwimbia Mungu like, oh my God, you're good, you've done it for me. So yeah, so nilivyokuja huku nikawa naimba Mungu wangu ni mkuu, ametenda mambo makuu. So ndivyo ilivyokuwa.
Nitaimba wimbo huu, watu wajue umetenda. Nitacheza namuna hii, watu wajue umetenda. Umetenda, Mungu umetenda. Umetenda, Baba umetenda. Tenda, tena, tenda, tena. Mungu wangu ni mkuu, ametenda mambo makuu, yani yeye ni mkuu, hakuna la kumshinda. Ni jambo gani gumu yeye asiloliweza?
Lakini pia kuna kipindi kingine ambacho kilikuwa the best, ni kipindi fulani hivi cha Peter Salanje ambaye alikuwa ni legend wa masuala ya mziki pamoja na upigaji pia wa vyombo. Ni vitu vingi ambavyo vipande hivyo vyote utaweza kuviona ndani ya kipindi hiki, utaweza kuona vikoromwezo ama vionjo tofauti tofauti pamoja na wasanii mbalimbali ambao tuliweza kualika ndani ya mwaka huu kwenye interview ya kipindi cha Mixer ya Nyimbo. Bado kuna Linda Museka hapa.
Kwa kweli mimi naitwa Peter Severini Salanje, nimezaliwa Zanzibari miaka 59 iliyopita. Mimi nilianza mziki kwenye mwaka 1975. Wakati huo nilikuwa shuleni kidato cha 4, mimi ndo nilianza kupata mshawishi kupenda mziki. Kulikuwa na kabendi kamoja pale Zanzibar katika hoteli inaitwa Bwawani Hotel. Ilikuwa bendi moja inaitwa The High Tops Band. Na mimi na bendi yangu ya kwanza kwanza ikawa ni hiyo hiyo The High Tops Band. Baada ya kuwa na ile bendi pale tayari palikuwa na huyo mpiga drums nguli yupo, huyo Amur Juma. Alafu nilimuadmire huyo Amur sababu alikuwa anapiga drums na kuimba. Masomo yangu ya juu zaidi nilikuja kusoma kwenye fani ya Bwana Misitu Forest. Hapa Olmotonyi. Nilisoma hapo diploma kwa muda wa miaka miwili, mwaka 80, 81 mpaka 82. Kipindi ambacho tunakuja weekends mjini, nilikuwa nikija kwenye mahoteli ya mjini kipindi hicho ni Safari Hoteli, New Arusha Hoteli, Ikweta Hoteli, Sabasaba na Mount Meru. Sasa ilikuwa nikija mimi mara nyingi huwa napenda kwenda pale Ikweta Hoteli. Kulikuwa na bendi inaitwa The Juju Masai Band. Kwa hiyo nikajijaribu kutengeneza urafiki na wale watu wa group ile. Rangi ya Chungwa. Actually Rangi ya Chungwa si utunzi wangu mimi. Ni utunzi ambao ulishatungwa. Ulitungwa na mtu mmoja anaitwa Ahmed Kipande. Alikuwa na bendi inaitwa Kilwa Jazz. Huyo ndo founder, ndo mtunzi wa nyimbo inaitwa Rangi ya Chungwa. Mimi Rangi ya Chungwa nilikuja kuifanya copyright. Mimi nikachanganya vionjo vyangu sasa.
Kaeka ladha tofauti kidogo.
Nikaweka ladha nyingine, nikaongeza mambo mengine kiasi. Iliniletea shida vile vile, huo wimbo uliniletea shida. Kwa sababu at that time ule wimbo hatukurekodi kama vile tutoe tuuze, au tulirekodi kama hivi labda tumekaa tuko hotelini tunafanya mazoezi, tumeweka track yetu kule tunarekodi ili baadaye tujisikilize. Sasa mmoja akatokea akawa mjanja, akaenda akaifanyia duplicate. Ndipo ikaanza kutembea. Ukakuta ile Rangi ya Chungwa yenyewe imeambatana na mlolongo wa nyimbo nyingi tu, Kolokolola, Embe Dodo, Mama Yake na Sofia. Nyimbo nyingi zimefuatana pale ndani. Kwa hiyo hiyo Rangi ya Chungwa kwa kweli ndio maana anasema ili hit sana hiyo iliyopigwa na Sound of Serengeti, kwa sababu tunaingiza maneno kule. Mtazamaji ukisikia sikia maneno, sikia butamu, elewa kwamba ya Serengeti Huyo ni Peter Salanji ambaye sasa hivi unamwangalia. Sasa hivi mimi nimekuwa naimba nyimbo za kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumnyanyua, kumheshimisha, na kwa ajili ya mafundisho yake mengi tunayoyapata basi kuweza kuyaweka kwenye uinjilishaji na wengine nao waweze kupokea na kukombolewa.
Ndio.
Mwandishi au mpiga vyombo?
Actually mimi siwezi kusema mwimbaji, mwandishi, yaani mimi naona kama mtu ana chat tu, ana jam kwenye music hii, naingia una jam, lakini ile kwa sababu na kitu tayari Mungu ameshakiweka ndani yangu cha kuimba na nini na kupenda music, najikuta mimi naweza nikatulia tu. Mimi ukianza kitu huku mimi tayari na kitu cha kujalizia kwenye hicho kitu chako. Kwa hiyo hicho kitu Mungu amenipa. Si mtunzi wa kutulia na kusema labda nitulie nitunge, hiyo inanipa shida. Lakini anza kitu mimi nitajaliza tayari pale pale. Na kuna nyimbo nyingi tu, mfano hata ukitizama labda kama ile nilijaribu kuimba kwenye jukwaa na mheshimiwa hapa, mheshimiwa hapa ni kwetu. Ile ni wimbo tu ulikuwa siku ile yule Rama alipotamkiwa yale maneno baada mguu sijui au ulisema kutamkiwa yale maneno na mguu ule ule ukanyooka, akatembea, akaweza kupanda, watu walipofurahi ile, na mheshimiwa kusema hapa ni kwetu bwana, kila mtu anaweza akaja, yoyote Muislamu nani hapa tabagui. Bendi ikawa imeanza kitu pale tena, akasema hii tayari hapa ni kwetu. Basi nikakuta hapo hapo imeingia kuianza. Sasa tumekaa na legend na legend naye amepokea kama kakuta tayari tunapokezana vitu vya pale kwa pale, si kitu kwamba labda tumetulia tukatunga, ni kitu kimekuja pale pale tu kutokea
Sawa.
Ambacho kimekuja automatic pale pale.
moyo, pale pale automatic kimekuja sana.
Lakini pia bado yuko nami Julitha Mushi na Linda Moseka. Mimi nipende tu kuambia kwamba ni kweli tumefanya vipindi vingi, lakini mimi katika vipindi ambavyo nilivipenda mimi binafsi, kipindi cha kwanza kilikuwa ambacho tulifanya naye Mwalimu Isaya Benson.
Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ishu ya kuimba nimeanza siku nyingi tangu nilipokuwa mdogo. Nakumbuka babu yangu alikuwa ni mchungaji, kwa hiyo nilikuwa naimba kwaya kwaya, lakini anko wangu pia alikuwa anapiga gitaa na alikuwa ni mtengenezaji wa magitaa.
Sawa.
Nakumbuka magitaa yale ya zamani yale ya vijijini, unakuta unaweka nyuzi ni ile breki ya baiskeli ile mountain, unaona linachongwa boksi kama hivi, basi baadaye hivyo. Kwa hiyo nilianzia huko Baadaye nikaendelea, nikaanza kujifunza vyombo polepole, lakini vyombo rasmi nimeanza kujifunza mwaka 1999. Mimi katika utunzi wangu wa nyimbo, kwanza unajua kuna swala la role model.
Mhm. Mm.
Umeona neno la Kiswahili nasema mtu wa kumwangalia kama mfano wa kuigwa.
Aha, ehe.
Umeona, kwa hiyo huyo ambaye unafuata nyayo zake, ambaye yeye sasa amekuwa kwenye game muda mrefu na anafanya vizuri.
Mtu ambaye unafuata nyayo zake. Eh. Amekuiva pande.
Mimi role model wangu ni Maestro GD.
Ha. Wow.
Tangu miaka 2000 nimeanza kufuatilia nyimbo zake, nilikuwa nazisikia tangu nyuma, lakini kipindi hicho unajua alikuwa anaimba vitu vigumu.
Mhm. Mm.
Sisi tulikuwa tunaimba nyimbo za kodi tatu.
Mm.
Nafikiri nikisema hivyo mtazamaji wetu atakuwa ananielewa. Nilianza kusikia nyimbo zake tangu nyuma, lakini mwaka 2000 ndio nikawa inspired sana kuanza kufuatilia nyimbo zake.
Mhm. Mhm. Aha. Lakini pia Isa Benson, katika kumbukumbu zangu kuna wimbo mmoja hivi wa Maestro GD ambayo ulishawahi kuimba live kabisa.
Yeah, na yeah.
Labda tungepata kionjo hicho kwanza, alafu tukirejea basi tunazidi kusonga mbele.
Naam. Mimi nasafiri, ninakwenda nyumbani mame, kwani duniani pakupumzika sipaoni. Mimi nasafiri, ninakwenda nyumbani mame, kwani duniani pakupumzika sipaoni. Sitapata faraja katika mwingine, ila ni kwa Yesu mame, Yesu pekee, zaidi ya yeye sioni mwengine. Sitapata faraja, oh yeah, katika mwingine, ila ni kwa Yesu mame, Yesu pekee, zaidi ya yeye sioni mwengine. Sasa hapa kuna kipande cha solo alichokipiga ndio hicho huwa anakifurahia sana.
Aha. Aha, kipande cha solo. Aha. Okay.
Naomba nikipige kidogo.
Karibu.
Lakini pia kipindi cha pili ambacho mimi binafsi nilikipenda ni kile ambacho tulifanya na Mass Choir. Ya hivyo ni vipindi ambavyo kweli mimi binafsi nilivipenda. Ingawa tumefanya vipindi vingi, vipindi vyote vilikuwa vizuri, lakini hivyo ni vipindi ambavyo mimi binafsi yani nilikuwa nafanya kipindi nikiwa nafurahi. Lakini basi kwa mtazamaji wa kipindi cha Mixer Nyimbo tukapata nafasi ya kuvitazama vipindi ambavyo tulivifanya hapo nyuma kidogo mwaka huu hapa mpaka kufikia hapo uweze kujua kwamba tumefanya kitu gani, kwa muda gani na ilikuwaje. Karibu sana.
Majina yangu naitwa Dominic Mabula, ni mchungaji lakini ndio mwenyekiti wa GDM Mass Choir. Tumekuwa na kundi hili katika picha moja ya kwamba tunaimba maono ya mtu wa Mungu, baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. David. Nyimbo zetu ukizifuatilia sana utagundua kwamba ni yale mafundisho tuliyokwisha kufundishwa na baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, kwa sababu kundi kama kundi tupo kwa ajili ya uinjilishaji. Yaani sisi tunafanya uinjilisti kwa njia ya wimbo. Kwa hivyo kundi letu kama kundi hili la GDM Mass Choir, mwasisi wake ni baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Kwa hiyo na sisi ni wana wa nabii katika madhabahu hii ya kinabii. Kwa hiyo tunapokuwa tuna watunzi wetu wa nyimbo, Hawatungi nje ya yale mafundisho tuliyokwisha kuyapata katika maono ya baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie katika madhabahu ya Ngurumo ya Upako. Asante.
Kwenye kundi hili labda tungepata kujua mpo watu wangapi, lakini je, kuna uwezekano wa kuongeza watu wengine katika hao idadi ambayo mpo nao mpaka dakika hii?
Kundi kama kundi la GDM Mass Choir, ama kwa maana ya kwaya, ni lazima tupate sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne. Sasa hizi sauti muunganiko wake ndio inafanya kwaya. Lakini kwa kundi kama kundi tulivyo sisi GDM Mass Choir, mpaka sasa hivi idadi yetu ni watu 30. Kwa hivyo tumekuwa na mwanzo hafifu, lakini mwendelezo wake ni mkubwa sana na mafanikio yake ni mengi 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 mno.
Kwa hiyo mwenyekiti ambaye tayari wewe ni msimamizi wa GDM Mass Choir, means kwamba kuna mlango ambao tayari pia uko wazi kwa ajili ya wengine ambao wanatamani kujiunga na Mass Choir.
Ukweli usiopingika, hata sasa tulivyo hivi katika idadi hiyo ya watu 30, bado tunaruhusu kwamba unakaribishwa. Cha muhimu ni kufuata vigezo na masharti vya kundi husika ambalo unalotaka kujiunga nalo, ambalo ni sisi GDM Mass Choir. Kwako wewe unayependa kuwa GDM Mass Choir, karibu sana, karibu mno.
Lakini pia mimi ningependa kuzungumza naye makamu mwenyekiti, na kidogo kwa uchache tuweze kutuelezea kuhusiana na kundi hili lilianza rasmi mwaka gani, lakini pia mpaka sasa mna album ngapi?
Kwa majina yangu naitwa Dismas Samuel, ni makamu mwenyekiti katika kundi la GDM Mass Choir. Sauti yangu naimba ni ya tatu. 2008 ndio hasa tumeanza kazi rasmi hadi sasa hapa tulipo. Tuna album, tunaweza kuwa tuna album zaidi hata ya mbili, lakini sasa tuna album moja. Nikimaanisha kwamba tunaweza kuwa na album nyingi kwa sababu tunazo nyimbo nyingi mpaka zingine tunasahau majina, kwa sababu tumedumu kuwa tuna rekodi, tunaandaa tu, kwa sababu maneno ya kuandaa nyimbo ni mengi sana. Kuna maneno yanayotamkwa pale mengi sana yanayohusu maisha ya watu, yanayohusu nyakati. Kwa hiyo tumedumu pia kuendana nayo, kwa hiyo hatukuachia nafasi ya wakati wowote kupitwa na chochote. Kwa hiyo imekuwa kwamba kawaida.
Wonder how I do my thing, it be my God. Oh. No money, how me here, while it be my God. Oh. So when you see me rolling on your block, it be my God. Oh. Like a sickly woman, coco, min coco, in my God. Oh. I never they wonder, never worry you. My baba dey my body. I never dey holla for my money, I call on my God. Oh. I never dey wonder, never worry you. My baba dey my body. I never dey holla for my money, I call on my God. Oh. My people, let me hear you say. No be coco for my God. It be coco, be coco, be coco, eh. Wahala be coco for my God. Oh. My people, let me hear you say. Be coco for my God. Be coco, be coco, be coco, eh. No matter be coco for my God. Oh.
Kama ambavyo umeweza kutuona tukiwa tunafurahi, tunacheza mambo ya kudamshi kama yote hivi. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru mbeba maono wa huduma ya Ngurumo ya Upako GeorDavie Ministry, si mwingine ni Nabii Mkuu Dr. GeorDavie pamoja na mchungaji kiongozi Mama Anna Davie. Asante sana, big up kwako, lakini pia wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia muda wote kipindi cha Mixer ya Nyimbo. Tukutane mwakani, lakini kabla ya kukutana tukapate kwanza juice baridi kutoka hapa Mrimba Palm Hotel. Karibu.